Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi tilah. Wa ba'd, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na siku yetu hii ya Jumatatu huwa tukisomeana masala ya kifiqhi. Tupo katika kuelezea sunna za swala zilizokuwa ndani ushaingia katika swala, ambayo ni kipengele cha pili katika vipengele vitatu. Tulianza kueleza sunna zilizokuwa kabla sala, sasa hivi tuko katika sunna zilizokuwa ndani ya swala. Kwa tawfiki Mwenyezi Mungu tushaelezana sunna mbalimbali ikiwemo dua al-iftitah, huko nyuma tulisoma saktatu salah. Sasa leo tunaingia kuangalia katika moja ya sunna ni kuzingatia kisomo unachokisoma katika Qur'an, na ndio jambo ambalo linatufanya sisi swala zetu sasa ziwe zile zile iliyokusudiwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni inna salata tanha anil fahshai wal munkar wal baghi, kwamba inakataza mambo mabaya, mambo maovu, ile swala tukiswali kwa khushu'i na kwa kuzingatia. Sasa kisomo cha kuzingatia ndiyo kina sifa hii ambayo alikuwa akifanya Mtume swalla salam, an yaqifa ala ruusil ay, ni kusimama kila mwisho wa aya athna alqiraa litibaa, kwa ajili ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alikuwa akisoma usimama kila kumaliza aya na uleta mazingatio kidogo. Ikiwa sehemu ya rahma basi anaomba rahma, ikiwa sehemu ya adhabu basi anaomba Mwenyezi Mungu amhifadhi na adhabu hiyo na yeye na umma wake. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishia aya yudkhilu man yashau fi rahmatih, Mtume sallallahu alaihi wasallam Allahumma adkhilna fi rahmatik, alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni maarufu ni mwisho surati al-Insani kule, kabla hujamaliza ya mwisho ile kipande cha mwanzo alikuwa yudkhilu man yashau fi rahmatih wadh-dhalimina a'adda lahum adhaban alima. Kwa hiyo pale yudkhilu man yashau fi rahmatih, Mtume sallallahu alikuwa akisimama akiomba rahma kwa kusema maneno haya Allahumma adkhilna fi rahmatik, na akimalizia ile aya wadh-dhalimina a'adda lahum adhaban alima, kwamba na wale waovu Mwenyezi Mungu amewaahidi adhabu yenye kutiwa machungu. Mwenyezi Mungu sema, Mtume sallallahu semaje? Allahumma ajirna min adhabik, Mwenyezi Mungu tukinge sisi na adhabu ya, tukinge sisi na hiyo adhabu yako ambayo utakayoitoa. Namna hii mifano nyingi sana ya aya, mifano mingi ya aya sana zinachoitakiwa kwamba kila mwisho wa aya, kwa kuwa unasoma kuzingatia, ndio swala yako itakubaliwa vizuri, uwe unapatiliza dua kama hizi. Kama kuna tukisoma mara nyingi katika surati al-Qiyama kule mwisho kuna alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, tunakuwa tunasema maneno kama haya, bala wa ana ala dhalika min ashahidin, kwa sababu hapa waulizwa kwa Mwenyezi Mungu, hivi hakuwa mwenye kuweza Mwenyezi Mungu kumuisha maiti yoyote, kuwaisha maiti wowote wale, au Mwenyezi Mungu hakutoa kwenye maiti kitu kilikuwa hai? Kwa hiyo tunakubali balaa, na hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu kwa maana anaweza, maana la dhalika min ashahidin, na mimi niko na ushahidi na jambo kama hilo. Hivyo hivyo tukisoma Surat At-Tin, mwisho kuna mzee alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, mfano kama huu, kwamba tunakuwa tunajiuliza, tunauliza swali kwa Mwenyezi Mungu hayuko katika hali kama hiyo, basi ni sunna kusema bala wa ana ala dhalika minashahidin. Kwa hiyo kuzingatia kisomo ili sehemu ya rahma uombe rahma na sehemu ya adhabu uombe adhabu. Ukisoma katika adabu alqiraa, adabu tilawatul Qur'an ya Imam Nawawi, pia hata zile sehemu ambazo zenye mahofisha Mwenyezi Mungu, basi na kibri cha viumbe alikikhafifisha sauti yake kuonyesha ile adaban bil Qur'an na kuonyesha kwamba katika yuko katika hudhur. Kwa mfano mara nyingi watu wakisoma sura al-A'la, sabbih isma rabbikal a'la, ni sunna pale kidogo kusimama ukasema subhanallah. Ukisoma surati An-Nazi'ati pale aliposema Firaun kwa ana rabbukumul a'la, Imam Nawawi akasema kwamba ni katika sunna kuwa unahafifisha hata sauti yako, kwamba kuonyesha sehemu hii ni ya taasuf na kusikitika, kwani Firaun amekwenda mbele zaidi mpaka akafikia akajiona yeye ni Mola, yeye ni Mungu. Unahafifisha sauti yako kutoka na qiraa kile. Hii ndio kusoma kwa nini? Kwa tadabbur, unazingatia. Lakini kama huna mazingatio kwenye kisomo chako, haya yote hayawezi kupatikana. Na hizi sunna kwa tukidharau dharau, ndio matokeo yake inatokea, unaweza ukaacha, unatokea unaweza ukaacha faradhi yote. Sunna ya 12 katika maelezo yetu, hiyo ilikuwa ni ya 11, 10 kwa 11. Tuna aljahru fi mawdhi'ihi wal israru fi mawdhi'ihi, kudhihirisha zile auradi adhikri, kudhihirisha kile kisomo, ndio nakusudia yote aljahru fi mawdhi'ihi, kudhihirisha katika sehemu yake, wal israru fi mawdhi'ihi ndio sunna ya swala. Ikiwa swala ya dhuhuri kwamba watu wanaswali kwa siri siri, maana yake hatudhihirishi kisomo, wewe ukadhihirisha ukasoma kwa sauti, swala yako haibatiliki, lakini umekosa nini? Sunna. Na wako baadhi ya maulama walikifanya namna hiyo. Mmoja karibuni tuliopokea ni mzee wetu Sheikh almarhum Muhammad Ayub Tanga, alipohudhuria mwanachuoni mkubwa sana ambaye ni Habib Omar bin Smith Wangazija, asili yake Hadramuti, mzee wake amezuka Unguja pale Malindi, Habib Ahmad. Yeye aliswalisha salati dhuhuri kwa sauti, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, mpaka mwisho. Sasa kwa sababu ile ni sehemu inayosomwa, wanafunzi wakabidi waulize imekuwa vipi namna hii. Yeye akasema nimefanya hivi, nimekhalifu sunna kwa sababu nipate kusikilizwa kisomo changu kiko sawa au kipo sawa na Alhabib, kwa sababu hana time nyingine isipokuwa ni hii. Ilikuwa ni mtu ana harakati nyingi, akipita saa nyingine asirudi tena. Kwa hiyo kwa ile nia yake ilikuwa njema, na Mwenyezi Mungu atamlipa hiyo nia njema, lakini si kwa kama swali ilikuwa batil. Kwa hiyo sunna kudhihirisha sehemu zinazotaka kudhihirisha na kufanya siri sehemu ambazo zinafanywa siri. Akasema hapa Sheikh kutuambia yusanu aljahru fi ashri salawat, inasuniwa kudhihirisha sauti katika swala aina saba, aina kumi. Swala aina kumi zinaruhusiwa au yusanu, inasuniwa kudhihirisha nini? Sauti yako na kisomo kwenye swala kama hizo. Ya kwanza akasema subhi, salati al-fardh subhi, salati subhi, kisha jumaa. Jumaa si adhuhuri mchana, lakini husuniwa kudhihirishwa kwa sababu ya nini? Ya kupata ile shiari ya uzito wa siku kama ile na Idi ya siku kama ile Waislamu. Na kudhihirisha fi rak'atayn al-ulayayn min al-maghrib wal-isha, nne hizo swala ya maghrib na isha kudhihirisha inasuniwa. Subhi, Jumaa, Isha, maghrib na isha, nne. Tano, al-Eidan inaruhusiwa, inasuniwa kudhihirisha sauti katika idi mbili. Walistisqa, na swala ya kunyeshezwa mvua. Kuna swala ikawa Waislamu Wameona sasa hivi tuna ukame mkubwa, mimea, wanyama wanakufa, siku za kiangazi, basi watu wanamuelekea Mwenyezi Mungu, Mungu alete takhfifu ya salatu istisqa. Kuna watu wanyesha mvua miaka mitatu miwili kwa uchache, wanyesha mvua, na mvua ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila kwa sababu sisi wenyewe tumebadilika na Mwenyezi Mungu hubadilishia. Baada ya kuwa mvua ni rahma kwa sisi, inakuwa pia ni nauun min aladhab, inakuwa ni aina sehemu ya nini ya adhabu, kwa sababu sisi wenyewe kubadilika zile hali zetu. Kwa hiyo baada ya kuja rahma ile mvua inakuja sisi kutuadhibu, lakini asili yake ni rahma. Vunja manyumba, poromosha huku, kadha wa kadha. Na ndio maana Mtume sawa sawa akatupa kia sunna, kila ukiona wingu basi unaomba Allahumma sayyib sayyiban nafi'a, Mwenyezi Mungu bubujisha mbubujisho wenye manufaa. Allahumma hawalaina wala alaina, Mwenyezi Mungu kama kutakuwa mvua hii ya nika basi pembezoni mwetu, siwe katikati ya mji namna hiyo. Lakini leo wingi litande mpaka inyeshe mpaka iroe, mtu aroe sasa chapa chapa, hamna hata mmoja akumbuka. Kuna dua pia kuomba mvua ikinyesha, hakuna akumbukaye, hata wale ambao walipita madrasa, kwa sababu usomeshaji wa madrasa ndio tunawaimbisha watoto, kishawaza hapo washaiacha wameisahau. Kwa hiyo na ndio mvua zile zinabadilika zinakuwa ni nikma, lakini asili ya mvua ni rahma. Kwa hiyo kuna istisqa sita, hiyo ni swala sita. Kuna khusufu alqamar na pia khusufu ashamsi, kushikana jua na mwezi. Zile ni sehemu ambazo za kufanya nini? Ijhar, kudhihirisha. Hata kama ikiwa ni mchana inabidi tuswali nini? Kuswali kwa sauti. Hizo ni sehemu ambazo zinasuniwa kudhihirisha sauti. 8. 9, at-tarawih. Katika sunna ya tarawih tunatakiwa tufanyeje? Tutoe sauti kwa pamoja. Ile ni swala ya tarawih, lakini inaswaliwa time ya nini? Ya Isha, ambayo ni time ya kutoa, ya kujihirisha sauti. Lakini kwa nini hapa imetajwa? Imetajwa kwa sababu ni swala ya sunna. Kama ni sunna, manake tunaswali kablia, baadia, nini zote zinakuwa kimya kimya. Kwa hata ukiswali time ya jahri udhihirishi, bali hii ni swala maalum imetajwa tarawih kwamba inasuniwa kudhihirisha qiraa chake. Wa witru Ramadhan, na swala ya witri ya mwezi wa lini wa Ramadhan, katika madhhabi Shafi'i zote unadhihirisha sauti, unadhihirisha sauti tofauti. Ukiswali witri sio siku za Ramadhani, haitaki kudhihirisha sauti, utakuwa uswali kwa siri kama tunavyoswali siku zote na kawaida yake. Kwa hiyo witru Ramadhan wa rak'at at-tawafi laylan, wa rak'at at-tawafi laylan. Ikiwa mtu umejaliwa kwenda Maka kufanya ibada ya hija, ukawa umemaliza kutufu al-Kaaba na ikawa ni usiku, yani shaingia magharibi, manake ni usiku mzima, kabla alfajr, baada alfajr, yani kabla alfajr kupita ile wakati wa alfajr kuingia asubuhi, basi ni sunna unaposwali rakat tawafi uswali kwa sauti. Hizo ndio vipengele au sehemu ya swala 10 ambayo inasuniwa kuzitoa nini sauti. Kwa mwanamke haruhusiwi yeye kudhihirisha swala aina yote ile, haruhusiwi kudhihirisha swala aina yote ile, isipokuwa inaweza kidogo ikafanyika ishara akiwa na wanawake wenzie, ndio inavyotakiwa kwamba wayusanu jahru almar'ati idha lam yahdhur indaha rijalu ajanib, kwamba ikiwa hawajahudhuria sehemu ile anayoswali wanaume ajanib, kama wanaume ni family yake, ni mahrim zake, anaruhusiwa kudhurisha. Lakini Mola amesema duna jahri rajul, kinyume kidogo au kidogo chini kidogo ya udhirishaji wa mwanaume, kwa sababu mwanamke daima mambo yake ni mashaka mashaka tu. Kwa hiyo kuhofia fitna isienee, vitu vyake vingi sana vinafanyaje? Vina haya. Kuna wakati tunalipa swala, kuna wakati tunalipa swala, na pia ziko concept kwamba ukipitisha swala hutakiwi kulipa. Yaani ni ufahamu ambao kidogo una mtihani, kwa sababu swala yoyote ikikupita katika dhima yako, Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wailul lilmusallin alladhina hum fi salatihim sahun. Sahun ya pale ni kwamba mtu aiswali sawa sawa. Sahun ya pale ni kwamba mtu anaswali swala nje ya wakati. Sasa wao kwa kufahamu kwamba kwa kuwa umeswali swala imekupita usiilipe, utaingia katika nini? Wailul musallin, kwamba utakuwa ole wao au adhabu kali kwa wale wanaoswali hali ya kuwa wameswali nje ya wakati swala nyingine. Lakini aya haikusudiwi hivyo. Ahlu tafsiri wengi wamefasiri kwa mafuhumu ya kwamba ni tahthif, ni kuhimiza kwamba swala isikupite ukaswali nje wakati pasina udhuru. Ndio maana zikawekwa adhari sala, nyuzo za swala, kwamba ukipitisha basi huwezi ukapata dhambi, lakini lazima uiswali swala yako. Sasa kuna wengine wanakuambia concept hiyo kwamba swala ikishakupita ndio basi hamna haja tena kulipa. Kwa ni mtihani. Walau qadha salata jahriya fi waqti al-israr, walau atakidhi sala, yani swala impita akaikidhi katika wakati wa israr, yani swala jahriya, mfano amempita swala isha akuswali, amelala, amepitiza moja kwa moja, akiamka huyu atakuwa aswali. Lakini bahati mbaya akaja kukumbuka adhuhuri au aksuhu, au kinyume chake, ikampita swala ya adhuhuri akaja kuswali maghribi au isha, ndo time alipokumbuka. Falibrati biwaqti alqada, Maulama atuambia mazingatio ni ile time ya kulipa ile swala. Ikiwa ile time ya kulipa swala inadhihirishwa, utadhihirisha. Ikiwa time ya kulipa ile swala inasirishwa, utasirisha, utafanya siri siri. Hiyo ndio sunna katika swala. Wa yusanu aljahru fi kulli salati al-laila jamaa, na kila swala ambayo inaswaliwa usiku kwa jamaa yusanu dhahar, yusanu jahru saut, wa yusanu tawassut fi nawafil mutlaqa bil-layl, na inasuniwa kuweka sauti kati na kati, yani maana yake sio kwa sauti na sio kimya kimya, katika zile sunna zile za nawafil unapoziswali time ya usiku, sunna zile. Ndio maana Mtume sallallahu wala tajharu bisalati wala tukhafit alayhi, maana kwamba awe kati na kati, asidhihirishe sala sauti yake na wala asizibe kabisa ile sauti, awe na kati na kati. Bismillahir rahmanir rahim, rabbil alamin. Unaswali kwa kujisikiza sauti, kwa sababu kama nakumbuka kwenye nguzo za swala tuliambiwa ni qiraatu surati al-Fatiha, ni moja ya nguzo kaulia za swala, lakini sharti ya kuswihi ile Fatiha yenyewe uisome kwa kuisikizisha nafsi yako, ndio itakuwa ifanyaje? Ndio hiyo itakuwa imeswihi. Kwa hiyo inatakiwa sana kujisikizisha vitu vingi sana katika swala unayoswali. Baada ya suna hizo, ziko suna nyingi zinazoambatia katika swala zetu, kama vile sukutu mamumu wa insatu liqiraati imam, kunyamaza mamumu asikize qiraa cha nani, cha imam. Qiraatul Fatiha limaamum baada ta'min, yote ni mambo ya sunna, kusoma sura Fatiha kwa imam baada ya ta'min, baada ya amin, shamaliza amin, ndio kuna sakta kidogo ili mamumu amalize Fatiha yao. Kwa hiyo huwezi ukajihirisha wakati imamu anasoma sura. Tathir rak'ati al-ula ala thania, kurefusha rakaa ya mwanzo tunaposwali pale, ndio kwamba imam ni ilmu, sio sauti mzuri. Ile rakaa ya kwanza inatakiwa uirefushe ili watu waingie katika jamaa kwa ukamilifu. Ile rakaa ya kwanza inabidi uswali, tafute sura kidogo iliyokuwa mrefu, watu waweze kuingia ndani ya swala kwa ukamilifu. Sasa wale ambao ndo wanajichelewesha kusudi kuingia katika swala, wale wewe huna hukumu nao, lakini lazima kidogo ufanye tofauti, isiwe kinyume chake. Raka ya kwanza inna a'tainaka al-kauthar, raka ya pili washamsi wa duhaha, itakuwa kidogo kinyume nyume namna hiyo. Inatakiwa sunna raka ya kwanza usome sura kidogo mrefu, raka ya pili usome sura ambayo fupi katika zile qisar suwar, kisha ndio urukuu, kwa sababu kwa pagepu. Takbiratul intiqalat ni sunna, ile Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, zile zote ni sunna. Unaweza ukaswali kimya kimya kabisa bila kuleta sunna kama hizo, na swala zako inafanyaje? Inasihi. Unaposema sami Allahu liman hamida, lazima uisikizishe nafsi yako neno sami Allahu liman hamida, hii ndio sunna. Swala ukiwa unaisikiliza swala mzima, Wewe kufikia daraja ya khushu'i na kufikia daraja ya kutengezewa swala yako mambo yako ni wepesi sana, kwa sababu kila kitu unakisikiliza. Kwa ile kusikiliza ndio sababu ya kupa wewe attention katika jambo la ibada ya swala. Na zile dua zote maathuri zile, subhana rabbiyal a'la bihamdi, subhana rabbiyal azim, kwenye rukuu, kwenye sijda pale, yote hizo ni katika sunna za swala. Unaweza ukaswali hivi hivi na kusiwe na chochote. Dhikru ma'mur fihi rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil as-samawati wa mil al-ardi, katika itidali, wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du ahli ath-thanaa wal majd ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abd la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Yote hizo katika dua ni sunna kuzileta ndani ya swala ili swala yako iwe timilifu. Inshallah Mungu atuwafikia. Kesho tutamalizia kuizungumza kunut, dua katika madhhabu Imam Shafi'i, na endelevu ya sunna nyingine. Lengo kwa sababu hizi tunazifanya ibada, hasa ibada ya swala iwe na matokeo. Sababu swala tunaziswali lakini hazina matokeo yaliyokusudiwa katika nini? Katika ile swala. Ndio maana tunajaribu kukumbushana vitu kama hivi. Utaona kama ni vitu sunna sunna vidogo vidogo, lakini ni muhimu katika kuipandisha swala yetu daraja, kwa sababu swala ina makusudio yaliyowekwa na Uislamu. Kila ibada Mwenyezi Mungu aliweka ina makusudio yake. Mwenyezi Mungu ametuwekea tashahud, ile shahada, kwa sababu tuwe na tauhidi time zote, ndio kusudio, yani tusije kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuwekea swala ili tuweze kuepukana na maasi. Mwenyezi Mungu ametuwekea funga ili tuweze kuwa na ucha Mungu. Mwenyezi Mungu ametuwekea zaka ili tuweze kujisafisha nafsi zetu na mali zetu, tuweze kujisafisha namna hiyo. Mwenyezi Mungu ametuwekea hija ili tupate manufaa mbalimbali tofauti tofauti katika, lakini sasa utakuta tunakosa kuifanya zile ibada katika sura ambayo itakiwayo, mwisho wake hatupati yale makusudio yaliyowekwa katika ibada, malengo yaliyokuwa katika ibada tuyapati. Huwa tunafanya vitendo tu siku zote, vitendo vitendo, na kwa sura kama hiyo hakuna mabadiliko yote. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa